Ofisa Ramadhani kwangu ni ndugu, tuko ndugu.
He came here under refugee status just like you.
Alikuja hapa akiwa mkimbizi kama wewe,
He worked hard and got his citizenship.
akafanya kazi, kaendelea mpaka akapata uraia.
He became a police officer.
Kuna taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea tangu Rais Donald Trump alivyotangaza kuanza kuwaondoa raia ambao wanaishi katika taifa la Marekani bila kuwa na vibali ambavyo vinatakiwa, wengine visa zao zimeisha wakati wake na mambo mengine mengi pia. Na kumekuwa na kila taifa kilikuwa likitolewa idadi ya watu ambao watakao ondoka katika taifa hilo la Marekani, na nilikutajia pia hapo katika stori zilizopita kwamba Tanzania kuna raia zaidi ya 301 ambao pia wapo katika idadi ya watu ambao watakao warudishe Tanzania. Sijafahamu mpaka sasa hivi kama wamesharejea ama bado procedure ambazo zinaendelea za kurudishwa ama vipi. Na pia kuna taarifa zingine ambazo zilikuwa zikiendelea, kwa mfano wiki hii hapa tokea ianze kumekuwa na maandamano mengi sana katika taifa la Marekani. Raia wengi wa mataifa tofauti tofauti ambao walikuwa wakiishi huko wakiwa wameanza kuandamana, ikiwemo katika miji ya New York ambako ndo maandamano ambayo yalikuwa ni makubwa sana. Video ambayo unaitazama hapo, wengi wakiwa wakilalamika, wakilalamikia serikali ya Donald Trump kwamba sheria zake dhidi ya watu ambao wanaishi huko zimekuwa kidogo kama ni kali sana, kwa sababu kuna watu ambao tayari wameshajenga pia, wameshapata kazi zao, wanaendesha maisha yao, kwa kuwatoa tu hivi na kwa ghafla ghafla hivi kidogo watu wanaona kama sio sawa. Hatujafahamu maandamano haya yataleta impact gani katika hicho. Lakini pia Donald Trump pia moja ya vitu ambavyo amevizungumza pia ni kukatisha misaada katika mashirika haya ya afya, kwa mfano WHO katika kugawa misaada ya dawa za HIV na vitu vingine tofauti tofauti. Imekuwa ni moja ya vitu ambavyo vimeibua mijadala mikubwa sana hasa katika mataifa ambayo yanaendelea, mfano Tanzania, Kenya. Tumeshuhudia pia Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta pia alilizungumzia hili na akasema kwamba Trump yuko sahihi kwa sababu raia wa Kenya ama wa Afrika pia hatuchangii kodi katika taifa la Marekani. Kwa hiyo kila ambacho anachokifanya Trump ni sahihi pia. Lakini pia kingine, Trump pia amekatiza kutoa misaada pia katika taifa la Afrika Kusini, kwa maana South Africa, akisema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko za unyonyaji wa raia, kwa maana ya haki za binadamu pia, kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mpaka hivyo vitu viweke sawa basi na misaada pia itaendelea kutolewa katika taifa hilo la South Africa. Na hapa nimekuwekea baadhi ya video ambazo kuna watu ambao wanaandamana na kuna wengine pia ambao wamekaa vikao wakielekezana kwamba kuna unafuu pia ambao unaendelea kutokea kutokana na haya maandamano, lakini still bado pia hii bado kwa maana utekelezaji wa hichi ambacho amekiamua Trump bado kinaendelea pia. Na na wewe una maoni gani kwenye hili hapa? Hii ni Bongo Plus TV, mimi naitwa Victor Madaha. Asante.
Kama uko hapa na wewe ni mkimbizi,
And you're not a U.S. citizen,
hujawa raia wa Marekani,
you are fine. You will not get deported.
uko sawa, unaruhusiwa kuishi, hakuna atakayekurudisha kwenu.
I want to say that again now.
Mnataka arudie hilo? Yes.
Officer Ramadan is like a brother to me.
Huyu Ofisa Ramadhani kwangu ni ndugu, tuko ndugu.
He came here under refugee status just like you.
Alikuja hapa akiwa mkimbizi kama wewe,
He worked hard and got his citizenship.
akafanya kazi, kaendelea mpaka akapata uraia,
He became a police officer.
akaendelea mpaka akawa polisi,
He is serving his community.
na sasa anatumika, anahudumu katika jamii yetu hii.
There's no difference.
Hakuna tofauti kati ya wewe na yeye.
Okay?
Ndio.
Okay. If someone is here undocumented,
Kama yupo mtu ambaye hana vitambulisho,
we're not out looking for those people, and ICE is not out looking for those people.
sisi hatuwatafuti, hatuwawinde, wala hiyo ofisi ya immigration haiwatafuti hata kidogo.
The people that are being deported now are coming from jail. They did something wrong, and they're getting deported.
Watu ambao wako hatarini, katika hatari ya kurudishwa kwao, ni wale ambao wamefungwa kwa kufanya makosa makubwa na wako gerezani. Hao ndio wanaondolewa katika gereza na kurudishwa kwao.
This is America.
Hii ni Marekani.
You still have rights whether you're a citizen or not.
Mna haki zenu hata kama hamjapata uraia.
For me to talk to someone, I have to have a reason.
Mimi kumsemesha mtu lazima niwe na sababu za kumsemesha.
Okay? I have to feel that they are connected to a crime some way.
Ni kama najua labda nahisi kwamba kuna makosa makubwa alifanya,
I can't look at him and say he's a criminal.
siwezi kumwambia.
Wenzangu, mimi ndo niko Ulaya sasa hivi nimebeba boksi. Nisikilizeni nikwambieni, Tanzania ishakataa wakimbizi. Inasema nchi ya amani, nchi nzuri, hakuna matata. Leo mnaenda kusikiliza hayo maneno kwamba mrelax, hakuna kurelax. Mkiwaona isishwa. Ndugu yangu, na mbio uwe nazo, mbio muhimu. Hakuna kurudi nyumbani sasa hivi, maisha yalivyo nyumbani. Maisha yalivyo nyumbani nasikia uko very tough. Mie sijaenda skuli, sesoma, naishia darasa la pili tu, lakini Marekani nalipwa dola 1,200 kwa wiki. Alafu leo naambia karudi nyumbani tu kuna amani. Bakini nayo tu amani, mweke kwenye magazeti hapa. Tukiwaona isi shwa, tushakimbia marathon. Watanzania wenzangu mloko kwa Marekani, mkiwaona isi shwa, nabeba boksi hapa kudadeki 1,200 kila Ijumaa ndio nalipwa. Sesoma naishia darasa la pili Micheweni. Leo enda nirudisha Tanzania, si nenda kufa ndani ya ndege ama nenda kufa ndani ya aeroplane.